Oh my God. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen. Wamama, wazee, kila mtu mwenye unawatch hii video mazee, we need to pray for our country. We need to pray for our country. My friend, Usodoma na Gomora, ladies and gentlemen, imejaa kila mahali. Sijui tutafanya aje. You remember hii story ya Edwin Chiloba mazee, huyu jamaa mwenye alikufanga huyu wa Eldoret mwenye aliuawa pale Langas. Hey. Mwenye ilikuwa inasemekana ya kwamba alikuwa na date mtu fulani akajulikana na mpenzi wake ama na bwana yake, ndio akaingiwa na wivu akamuua. Hey, hey, hiyo story hata sijui iliendaga aje. Mi nakwambia my friend, kumbe hizo story zenye zilikuwa zinasemekana ilikuwanga ni ukweli. Mimi nakuambia sasa hivi mazee, kumbe kuna hao watu wanakuanga na manini za maporn huko hivyo kwa mitandao. Hao watu kumbe wamekuwa kiact maporn ama nini nini, kuna video zimeleak huko hivyo. Guy, nimeona hii story kwa Trends with Sikulu, amewaweka pale ule jamaa bwana. My friend, let me tell you, mwanaume my friend anaraidiwa, wanafanya kwanza ile ya kuride. Oh God, mi nakuambia Kenya hakuna. Kenya hakuna. Kenya hakuna. Imagine mtu kama Chokuu ako pale, hata pia amewekwa mazee, anamwagiwa mavitu kwa mdomo na ananyonya tu na anazilamba tu, mavitu zinamwaga kwa mdomo na anameza. Tutafanya namna gani wa Kenya? Kenya my friend, tusipoangalia Kenya inaisha. Hizi mashida mnaona zimejaa Kenya saa hii, vyakula zimepanda, kila kitu imepanda. Ni Mungu kukasirika. Kenya my friend, tusipoangalia mahali inaelekea, inaelekea mahali pabaya. Mungu amekasirika. Na unajua Mungu akijitenga na nchi venye huwa inaenda vibaya. Noma. Mashoga ni wengi. Mashoga ni wengi, ladies and gentlemen, mashoga ni wengi. Mimi nimekuambia huko hivyo, ukienda pale utashangaa. Kuna watu wengi wameanikwa pale. Hey, wa maselebu wengi, wengine paka hata ni mwanamke na ni mwanaume. Akona, ni mwanamke na akona kitu ya mwanaume. Maselebu. Nasikia sijui wanaitwa sijui Brandis. Oh God. Watu wenye mmekuwa mkitambua hapa kwa mitandao. Mnaona tu mtu kwa social media, mtu anaishi maisha mazuri. We, hey, wanaume wako na vifua huku nje my friend, wanaume wanachapa zoezi. Kumbe nyi mademu mnadhani tu jamaa kwa sawa, kumbe jamaa kwanza ni oh my God. Kumbe jamaa ni wa kutokwa na nyuma. Mtu si hayuko straight hivi, anakutokea na nyuma. Imagine. Mimi nakwambia lazima muombe. Wakenya lazima muombe na msi assume vitu. Vitu zina happen. Vitu zina happen. Mimi nimekuambia hata kesi kama hii, hata kama iliisha ama haikuisha, kesi kama hii my friend, hata kama ni maloya wenye wanasimamia kesi kama hii my friend, hiyo hata ni kurisk hata life yako. Una risk. Juu sasa gava ama mtu kama Mungu akijua unatetea mtu kama huyo. Surely. Watu kama hawa my friend ni watu na ambao yani hata hawafai kuexist kwa nchi yetu. Wanafaa, uniona kama sasa hivi history ya nani kupitisha bill, Museveni. Wakati alipitisha bill ya Tanzania ya Uganda akasema ukipatikana unanyongwa. Saa hii angalia zile shida anapitia. Saa hii anagonjwa ugonjwa kama ile ugonjwa ya president wa Tanzania aligonjekanga ndiye akufe. Saa hii inasemekana ako kwa hali mbaya kabisa. Juu hao watu walianza watu wa majua hao wa US walianza kusema huyu jamaa alikosa sana kwa kuweka hiyo nini. Hao watu lazima wapewe nguvu surely. Ama sasa ukiona hiyo video, ukiangalia hizo video vile hao watu wanafanya, hata unaona giza, unaona giza. Unaona giza. Na huwezi sema ati huwezi ukosa kuona. Ni lazima uone ndio uweze ku update watu wengine waweze kujua vitu kama hizi zina happen. Juu hii ni kama ugonjwa, hii ni kama virus, inakula pole pole, inakula pole pole, inakula pole pole. By the time unakuja kurealize ishamaliza hii place yote. So lazima you have to stop it. You have to stop it. We need to preach everywhere.
So that people wajue ya kwamba huku nje si kuzuri. We need to stop this before it is too late because of our generation to come. Ni noma, ni noma buda, ni kunoma, ni kunoma buda, ni kungori, ni kungori buda. I'm telling you, si kuzuri, si kuzuri hata kidogo, si kuzuri. Unakuta watu kwa mitandao wanasema hivi, unadhani watu ni content. Si content bana, people they mean what they say. Wewe ndio unadhani ni content. Not all of people here wako mtandao ati ni content. Wengine chenye wanafanya ni ati unakuta tu mtu amevaa skirt, unakuta tu mtu amefanya nini, wewe una assume ni content, ati huyu mtu ni comedian, ati huyu mtu ni actor. Hey. Oh, utashtuka, utashangaa sana, utashangaa. Sijui mwanaume ameamsha tu vizuri, ako tu sawa na hana hata aibu. Amesquat kwa mwana, yaani imagine amekaliwa na mwanaume mwenzake. Choo. Hai. Oh God. Mungu wangu, shuka na usitumane. Tafadhali Mungu, tunakuomba. Tunakuomba Baba, tunakuomba kama tulikukosea kwa vyovyote vile, tafadhali utusamee. Sisi ni watenda dhambi, yes, tunakubali Mungu, tunakubali. Lakini mahali tunaelekea Mungu wetu, tafadhali tunakuomba, mahali popote ulioko, tafadhali majaji wetu wenye wako Kenya, kesi kama hizi wakati zinakuja kwa mikono zao, watu kama hao wanawekwa ndani ili waondokee watoto wengine. Manake hao watu sijui wanafundiwa na nani, ni wengi wamedominate, ni wengi hawasikii, watoto wa watu wanakufa bila sababu. Oh my God. Mtu wao watu wana roho, kuua wanaua kwa urahisi. Hao watu wanakatakata, mtu anakukatakata vipande kidogo kidogo mpaka anakuweka kwa una, oh God. Mungu wetu, tulikosea wapi? Tulikosea wapi? Kenya imegeuka ikakuwa Sodoma na Gomora. Nchi yenye imekuwa ikimwabudu Mwenyezi Mungu saa hii, nchi yenye ambayo sasa hivi ati president wetu sasa hivi as we are talking right now, he's the most holiest president we have ever seen. Mtu mwenye mpaka hata bibi yake aliweza kubadilisha maji ya sewage ikakuwa maji ya divai. Mtu ambaye akikuomba Mungu anakuambia Mungu na unashuka unamjibu maombi. Itakuwaje tu siku moja tunaamka tu siku moja tunakuta Mungu Baba umetugeuka? Kunaenda namna gani? Manake mimi sielewi, manake hii ni lugha ambayo nimekuwa nikiomba nielewe lakini sielewi what is happening. Mungu ulisema tukiomba utatupatia, ukisema tukibisha utatufungulia. Baba, mimi niliona hii ni giza, lakini mimi nikaambiwa hapana, hii si giza. Mwenyezi Mungu, maombi ni kitu ya maana. Mimi tuliambiwa tukaambiwa, my friend, ukiomba kila kitu, yoyote mwenye anaomba maombi yake inajibiwa. Mimi ni kwangu mimi naona ni giza, lakini niliambiwa tulia na nikatulia. Na leo naamka tu leo nakuta Kenya imekuwa Sodoma. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi. Tukidhani ya kwamba kuna ati shoga anafaa kujulikana kwa vitendo, anafaa kujulikana kwa ati venye Chira anaongeanga, venye sijui nani anaongeanga. My friend, kuna wengine hata waongei sasa hivyo, kuna wengine hawaongei hivyo, lakini ni wao. Hawaongei hivyo, wanaongea tu kawaida na ni wao. Wameweka paka misuli na ni wao. Tutatorokea wapi? Tutatorokea wapi? Wanataka rights. Ni wengi lakini hawataki kusema. Sababu rights bado hazijapeanwa. Zikipeanwa hivi tutatorokea wapi? Hai! Oh God. Mimi hata sina mengi ya kusema. Mazee, mimi hata sina mambo ya kusema guys, tafadhali. Share this story mazee. Ambia watu wajiadhari. Wajiadhari, wajiadhari, wajue kwamba hawa watu ni wengi. Omba bana, omba, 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 omba. Omba tuombe. Oh Jehova. Kama kuna kitu yoyote tulifanya Kenya, tukafanya, tukakuoffend in any way, please God, we are praying you, please God. Have mercy on us. Don't lead us into temptation, please God. Najua sisi tumekufanyia madhambi mingi, tumefanya madhambi mingi, nchi yetu imefanya madhambi mingi.
Watu wameua watu wengi, damu nyingi inaitisha, inaipiga nduru, inaitisha, inasema Mungu, tuliuawa, tulifanya jua, lakini Mungu tafadhali, tusije watoto wetu wakaumia kwa sababu ya vitu ambavyo sisi hata tujui. E Mungu, na ni kwa hayo tu machache nimeomba na pia kuamini Jehova. Amen. Asante. Oh, asante.